HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Somo langu la leo linasema mimi ni mmoja
My topic to my message says, I am one
wa watu nane waliosalia.
within 8 people that are left.
Mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia.
I am one amongst the 8 that are left.
Mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia.
I am one amongst the 8 that were left.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, unaweza ukaweka clear tu hapo. Mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia.
I am one amongst the 8 that were left.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili, na mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Haleluya. Biblia inasema
The Bible says,
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa namna nzuri ya kupendeza,
God, when he created man, he created him in a good way that was pleasing
na akampa kila mwanadamu alichokitaka,
and gave man everything that he wanted.
akamwamini, akampa awe balozi wake hapa ulimwenguni,
And he trusted him. He gave him to be his ambassador on earth.
na awe ndo msimamizi na mshauri na kiongozi wa kila kilichoko hapa duniani, na awe na sauti ya kiungu hapa ulimwenguni.
And he be the one who stands and the advisor and a leader of everything that is here in the world. And he should have a voice, a godly voice here in the world.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamkabidhi
And he gave him
nafasi zote, akamkabidhi mamlaka yote.
all the positions. He gave him all authority.
Lakini inasemekana siku zote mwanadamu akishakula na kunywa akarizika, huwa anapiga teke.
But it is said, in all days man, when he is eaten and drank and is satisfied, he kicks it off.
Unaweza kumwajiri mtu ofisini kwako,
You can employ someone in your office.
anaanza kuja siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, anakuja saa 12:30 yuko kazini.
He starts coming in the first day, second day, and in the first week, at 6 o'clock is in the office.
Ukimwajiri dada wa nyumbani au mfanyakazi nyumbani kwako, dada huyo umemleta leo, umemtoa huko, unaweza ukashangaa asubuhi ameamka medeki, unamwambia dada, hata hujachoka na safari?
When you employ a house girl at home, even when you bring him today from there, you'll be amazed that she wakes up in the morning and mops, and she says, you're not tired.
Anasema hamna dada,
And says, no, I'm not tired.
imebidi niamke mapema,
I had to wake up earlier.
hamna ugeni tena. Akaamka akafanya kazi, ukasema sasa kama dada si ndo huyu, mpe miezi kadhaa.
And she woke up and she worked. And you say, now, if it's a house help, this is it. Give her some months.
Anaanza kupendeza, anaanza kujua kupaka lipstick, ananenepa kidogo.
She starts looking good. She starts knowing how to apply lipstick. And she's a bit fat.
Anaweza hata ukimwambia anakwambia kwani jamani, kwani mimi tu humu ndani?
Even when you tell her, she may tell you, am I the only one in here?
Anasahau nafasi yake.
She forgets her position.
Nature ya mwanadamu iko hivyo.
The nature of man is like that.
Musa anaongea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Moses was speaking in the book of Deuteronomy, chapter 32 and verse 13,
sura ya 32 mstari wa 15, kuanzia mstari wa 14, kwamba asili ya mwanadamu ni rahisi kusahau pale anaposhiba.
that the origin of man is simple to forget when he's full.
Pale anapofanyaje? Anaposhiba, anapofanikiwa.
When he's full, when he prospers.
Nisome. Nisome, fanya haraka. Asili ya mwanadamu pale anapoaminiwa akaachiwa uhuru wa kujiongoza.
The origin of man, when he's trusted and freedom is left for him to lead.
Umempa za ofisi, ulikuwa unaenda unamfundisha, sasa unamwachia uhuru.
You've gone on teaching him and you leave for him freedom.
Mwambie wewe sasa ndo utakuwa unawasaidia hawa, unafanya hivi. Pale huwa wengi wanasahau. Ndo asili. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 15
Anzia 14, anzia pale.
mstari wa 14.
Twende haraka.
Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na
Anzia pale juu zaidi 13.
mstari wa 13.
Ndio.
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Alifanyaje?
Alimpandisha mahali pa nchi
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka,
palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba ya mashamba
naye akala mazao ya mashamba. Mungu akamuinua. Akamuinua huyu mtu, akampandisha mahali pa nchi palipofanyaje?
He lifted up this person and he took him in the highest place of the nation.
Palipofanyaje?
palipoinuka.
Palipoinuka, akainuliwa.
And he was lifted up.
Akaanza kula mazao ya nchi.
He started eating the offspring of the nation.
Huyo alikuwa ni mtu yuko utumwani, analia.
This was a person in slavery.
Mungu akaamua kumtoa utumwani, akampandisha.
He never will. And God decided to remove him from slavery and lifted him up.
Alikuwa ni mtu ambaye amesoma, hana ajira, akaamua kumchukua umweke mahali fulani, kapandishwa.
He was a person that he had studied, he had no employment, and he took him and put him in a certain place, and he was lifted.
Watu tuliokuwa duniani hatujamjua Yesu.
People in the world, we don't know Jesus.
Mungu kaamua kutuinua, kututoa kwenye mavumbi, kututoa kwenye maisha ya dhambi, akatupandisha.
God decided to lift us up, to remove us from the dust, to take us off from the life of sin, and he lifted us.
Tukaanza kula maisha, tukaanza kula matunda ya wokovu wetu.
We started having life. We started eating the fruits of our salvation.
Matokeo yake tunajisahau.
The impact is that we forget ourselves.
Sema mimi ni mmoja wa nane waliosalia.
Say, I'm one amongst the 8 that were left.
Sema mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia. Ongea kwa sauti kama una uhakika. Hiyo sauti yako una uhakika kama we ni mmoja kweli? Mimi ni mmoja wa wale nane waliofanyaje?
I am one amongst the 8 that were left.
Waliosalia.
That were left.
Sikiliza kwa makini, itakusaidia siku ya leo.
Listen carefully, I will help you today.
Amen. Kuna kitu inataka kiingie ndani yako.
There is something I want to get into you.
Na hicho kitu kikiingia ndani yako, nataka nikwambie hivi, utashangaa.
When that thing gets into you, I want to tell you this. You'll be amazed.
Utakuwa ni mtu wa kila siku na kitu kipya cha kushuhudia.
You will be a person that every day you have something new to testify.
Kila siku na muujiza mpya.
Every day you have a new miracle.
Kila siku na kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Every day you have something new that the Lord has done in your life.
Miujiza haitakatika kwako.
Miracles are there and not cut off from you.
Sababu anasema rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
Says the mercy of God is new every morning.
Amen.
Amen.
Hautapungukiwa. Kila siku na kitu kipya.
You won't lack.
Kila siku na kitu kipya.
Every day you have something new. Every day you have something new.
Akasema nikampandisha. Akasema
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini.
umeona, akamnyonyesha asali. Wale watu wa vijijini wanaelewa kuna tofauti ya asali ya kwenye mzinga na asali ya kutoka kwenye jabali. Jabali ni jiwe kubwa. Ile asali ya jabalini ni tamu sana kuliko pastor, jabali lile jiwe. Wale nyuki kwenye jabali kwanza ni nyuki fulani wakali sana, wanang'ata, ni kama wale nyuki wadogo wale. Umeona asali yake ina tofauti, ni ile asali wanatumia mpaka wenzetu wale wanaokimbiaga zile nani zile, wale wanariadha wale wana nguvu kweli, unashangaa mtu ana nguvu, asali yake ni tofauti na asali za nyuki zingine. Anasemaje? Nikafanyaje?
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabarini,
na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa nini?
Wa gumegume.
Wa gumegume.
Mstari wa 14.
Ndio.
Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo.
Siagi ya ng'ombe Umeona leo watu wachache kupata siagi ya ng'ombe.
Few people get cards of the cow.
Fahamu siagi? Wanasema watu wa zamani walikuwa wanaishi umri mrefu kwa sababu walikuwa wanatumia mafuta, kila kitu asili.
People long ago were living a long time because they were living.
Siagi ya ng'ombe, mafuta ya ng'ombe ndio yanapika chakula na maziwa ya kondoo.
The butter of the cattle and the oil of the cattle and the milk of the sheep.
Watu waliwahi kunywa maziwa ya kondoo? Hajui maziwa ya kondoo. Wanakuambia katika maziwa ya mbuzi, acha mbuzi hao waliochanganywa wanaitwa mbuzi chotara. Maziwa ya mbuzi yana virutubisho vingi sana, si mara ngapi ya maziwa ya kawaida.
The sheep's milk have a lot of minerals.
Kondoo hivyo hivyo, vingi sana. Acha hawa maziwa chotara wa kizungu, sio mbuzi wa, naongelea mbuzi huyu wa kufuga, maziwa yake hata ukipata kirobo kikombe hivi, maziwa yake kwanza ni mazito sana. Ukidondosha tu hivi chai tayari maziwa yameshaenea chai nzima. Lakini unaweza ukachukua maziwa yetu ya siku hizi ukachemsha lita moja, ukiweka maji robo lita, chai ina nani hivi kama legula, yani chai nyepesi, haieleweki ni ya maziwa au ni ya rangi ya maziwa. Wengi wanaita chai ya maziwa, lakini hunywi chai ya maziwa, wewe unakunywa rangi ya maziwa kwenye chai. Anasema akanyonyeshwa, akapewa maziwa ya nini?
So he was made to fat.
Ya kondoo.
Ya kondoo,
Pamoja na mafuta ya wanakondoo.
Pamoja na mafuta ya wanakondoo.
Kondoo waume wa Kibashani na mbuzi Na unono wa ngano iliyo nzuri.
Ndio. Na mbuzi. Na unono wa ngano
Iliyo nzuri.
Iliyo nzuri.
Ukanywa divai.
Ukanywa divai.
Damu ya mizabibu.
Umeona? Sasa hapa mtu ameokoka, aweza kupata ka divai, sio divai hiyo ya kilevi.
Someone is saved and he gets divai.
Kwako unapata kinywaji soda.
Sijui champagne nani aliko, unakunywa umeweka pale glass, nitolee kwenye friji. Sasa hata nikisema uje ufunge. Ukiona mtu anakazana kanisani kuna muujiza anaufukuzia.
When you see somebody in your church, there's a miracle is chasing.
Ukifunguka tu ule muujiza, Waswahili wa siku hizi wanasema ngoma ikitiki, anakuambia oh, I'm so busy daddy, I'm so busy.
When that miracle is done,
I'm so busy. Time, time, time. Service is time, take time. Service is take time. Lakini wakati anatafuta,
while he was looking for it, the service ends up and he stays there.
ibada inaisha, anaendelea kubaki watumishi, maombi ndio yameisha.
And the prayer is over.
Na vidokumenti vyangu hapa mtumishi, ndio ibada imeisha.
With your documents here, is the service over?
Ananiambia baba, nenda nyumbani, tutakutana Ijumaa.
You tell him, go home, we'll meet on Friday.
Sasa mtumishi, mimi najisikia kubaki hapa.
He says, I feel like remaining here.
Yaani uwepo hapa, huwezi ondoka.
You cannot go away.
Sasa huyo mtu amekula
This person is eaten
maziwa ya kondoo, mafuta yaliyotoka kwenye mifupa ya gumegume, asali ya mwambani,
milk of the sheep, the butter, the oil that comes from the bones, the honey from the rock,
mazao ya divai ya mzabibu. Amenona sasa huyu.
and he's fat now.
Angalia kinachotokea. Ndio asili ya wanadamu. Ndio kilichotokea Sodoma na Gomora, na ndicho kilichotokea wakati wa gharika la Nuhu.
That is what happened in Sodom and Gomorrah. And that is what happened during the flood of Noah.
Angalia.
Mstari wa 15.
Ndio
Lakini Yeshuruni alinenepa.
Yeshuruni huyu aliyepewa sasa ameinuliwa, huyu ameinuliwa. Mwambie jirani yako ameinuliwa. Mwambie amefanyaje?
He's lifted up.
Haya, sikiliza maneno hayo,
Lakini Yeshuruni alinenepa.
Yeshuruni amefanyaje?
Alinenepa.
Alinenepa,
Akapiga teke.
Akapiga teke. Ndo wengi hapa. Ndio hata ukishaombewa unasema hivi jamani, Omega upako.
When you prayed for, and says your father there.
Hivi baba yenu yupo? Mwambie Omega, Omega ndo wapi? Halo?
Says, where is Omega?
Karibu kanisa la Omega tunakukaribisha. Mimi ni katibu wa kanisa. Anasema katibu wa wapi? Kanisa la Omega ndio liko wapi? Anaanza kutoa maelezo. Unasema hii namba nimekosea. Hujakosea. Wamenenepa. Wamepiga teke. No wanadamu. Akasemaje? Ashuri
Yeshuruni alinenepa akapiga teke.
alinenepa akapiga teke.
Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda.
Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda.
Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wengi ndo hapo. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda,
You are fat, you are obese,
umetamalaki, ukapiga teke, ukamsahau Mungu mwamba wa wokovu wako.
and you kicked off and forgot God, the rock of your salvation.
Ndio vifo vya wengi vinatokea.
That's how the death of a lot of them happened.
Ndio maana Mungu anapoachilia baraka, bomba limeng'olewa koki, anaanza kuona utapotea, anabinya.
That's why when God releases blessing, when the tap is off of the cork,
Anainua mtu mkorofi TRA na kusaidia kukuchonga.
he presses it, he lifts up a stubborn person from TRA.
Anainua nini? Watu wakorofi TRA inakuja kukupiga.
He lifts up stubborn people.
Hata hujui, unatajua miaka hujawahi fungua hiyo kampuni, unatajua miaka ya nyuma hata hiyo kampuni ulikuwa una. Wananyonya zile kwanza fedha fulani, alafu unabaki nini, unachechemea.
The sack of the money first.
Ndio unakuja tena, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And you're limping. You come again. Father, in the name of Jesus.
Wanaonifuatilia, jina la Yesu, piga.
The ones that are following me, I hit them.
Mungu anaanza tena kukunenepesha. Unakaribia kuanda.
And God frightens you and you almost obeys, and you kick again.
Anaona unapiga teka, anasema haya, watu wa jiji wanakustopisha mradi. Uruhusiwi kuendelea na faini. Wananyonya tena zingine. Kwa Mungu amekuwa akifanya hivyo kwa sababu wanadamu akiwaachilia wanapiga teke neema.
God has been doing that because when He releases men, they kick off the grace.
Wengine ndio wakishafanikiwa, hata mtumishi wa Mungu anatukanwa na tusi.
When others prosper, they start insulting even servants of God.
Mimi sishangai, najua kasemaje?
I'm not amazed.
Kasema yeye hataki. Nini? Najua amewanda huyo. Amenenepa, amekuwa mnene.
I say that I know that is already fat.
Kapiga teke. Hata Omega ijui ilipo inapopatikania. Hiki ndicho kilichotokea.
This is what happened.
Watu walipokuwa wa aina hii, Mwanzo sura ya 6 Biblia inasema Ndipo Mungu akakasirika.
When people of this type, That's when God was angry.
Sura ya 6 mstari wa kwanza anasemaje?
Genesis chapter 6.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza.
Mambo yameongezeka, watu walipoongezeka duniani ndo mambo yakaendelea.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Ndio. Walipoanza kuzidi, leo tumekuwa na watu, fikiria Dar es Salaam tu ina watu sijui naambiwa milioni 6 sijui na zaidi milioni 6. Yaani Dar es Salaam kila siku haipungui. Pamoja na tumepitwa hapo na corona na nini, lakini hatupungui. Kwa Mungu kuipitisha corona duniani kote, alijaribu hata kudecrease.
So God put in Corona and all
Watu walikuwa ni wengi.
people are plenty.
Fikiria corona imepita lakini hesabu iko vile vile, si utaona sensa. Watu wanapokuwa wameongezeka, ukoo umeongezeka, ndugu mmekuwa wengi.
When people have increased, the clan has increased, the relatives are plenty.
Unajua mlipokuwa wachache mnakaa mnamaliza.
When you're few, you see it and finish it up.
Sasa mnazidi kupanuka, ugomvi hauishi.
Now you continue to broaden up. The conflicts don't end.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Kuzidi. Ndio. Walizaliwa kwao wana wa Mungu,
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni
wakawaona wale binti za wanadamu, binti wa dunia kuwa
wazuri, wakajitwalia wake wowote.
ni wazuri, wakajitwalia aina yoyote ya mke. Ndio leo shangaa kijana ameokoka, anamwambia baba, hapa sijaona msichana kanisani. Hawa wasichana wa Omega hawa hamna kitu hawa. Anamwambia nimempata mmoja huko, nitamleta. Nitamleta umuone. Kanisani hatuonani.
We don't see each other at church.
Biblia inasema wana wa Mungu wakaanza kuwaona mabinti wa wanadamu kuwa ni wazuri, wakaanza kujitwalia wake huko.
The Bible says the children of God, they start seeing that they were beautiful. They started taking wives there.
Kaambia hapa kanisani, angalia, baba hawa kanisani hawa. Shetani anakupofusha macho ili uende kumchukua huyo wa wanadamu.
The devil blinds you. And you take the one of man.
Baada ya muda humo ndani atakugeukia, utashangaa.
After some time, you turn against you right there inside.
Ni mpango wa shetani.
It's the plan of the devil.
Shetani hana biashara ya rejareja, ana biashara ya jumla.
The devil is a corporate business.
Huwa anaangalia miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, ndo anakutarget.
He looks at 5 years to come and 20 years to come. That's what he targets.
Hatarget hapa. Ana target mbele.
Doesn't target here, he targets forward.
Hao wakaanza kuona wapendwa wa binti wa Mungu sio wazuri.
Or you start seeing the beloved ones of God. They're not beautiful.
Akasema wa dunia, wa wanadamu huko, wavaa vitopu vya umu nini, wametengeneza mashepu na nini na vitu vyao fulani, ndo wazuri.
The ones in the world of men.
Anasema huyu nitakuletea. Akimleta unamuona, yani yeye alichokuja sio kukusikiliza wewe kwamba utamwambia, yani amekuja amejiandaa, umwambie tu sawa.
When you bring him, you see that they've not come to listen to you. She has come prepared that you tell her yes.
Kwa na wewe ukiangalia moyo wake unasema huyu nikimwambia huyu sie
When you look at the hearts, you see. When I tell him this is not the one,
hawezi kukaa tena kanisani hapa.
cannot stay in church again.
Kwa hiyo unamwambiaje? Lugha anayotumiaga anahitaji kufunguliwa, lakini amani ya moyo wako iamue.
So what do you tell him? He needs to be delivered. But the peace of your heart decide.
Amani ya Kristo iamue ndani yako.
The peace of Christ decide within you.
Ukipata amani kamuone katibu.
When you get peace, go and see the secretary.
Haleluya. Ukipata amani kamuone nani?
Hallelujah.
Muone atanipa ripoti. Anasema bwana wale wameshakaa vizuri nini wanataka. Kwa hiyo anamwambia katibu, ila hawa hii kapo hii hata akioana huko ndani itakuwa shughuli. Walete niongee nao. Ukiongea nao unawaona kabisa yani hawa wameshamali, yani mpaka wamekuja kwako sio wachumba, ni wake ndani ya uchumba. Yani mke na mume ndani ya uchumba. Yani kila mmoja kashamfunua funua mwenzake. Wameshajuana utamu wao ukoje. Sasa ghafla unamwambia mnasue, anakuambia niko tayari kuondoka Omega. Kama Omega tu naondoka. Nitaenda kanisa lingine. Lakini baada ya muda kadhaa unashangaa adui anaanza kuoperate.
After some time, you see the enemy operating.
Kwa Mungu mwenyewe alipoona hao watu wamekuwa wabishi na nini, Mungu alichokifanya ndio mimi huwa nafanya.
So God himself, when he saw these people were stubborn, what God did, That is what I do.
Hakushindana nao tena.
He didn't even conquer them or wrestle them.
Kama Mungu aliamua kutoshindana na wanadamu, wewe utashindana nao, utawaweza.
If God decided not to compete with men, will you compete with them and manage?
Angalia Mungu alichokifanya, eh?
Look at what God did.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana,
Bwana akasema, roho yangu, mwambie jirani roho yangu. Mwambie jirani roho, roho.
The Spirit.
Mwambie kamoyo. Roho. Ukitaka kushindana na wanadamu, moyo utapata pressure, utaondoka.
If you want to strive with men, the heart will get pressure and you go.
Binti wa miaka 25, 28, 30 unataka kushindana naye, mama utaondoka mapema.
25, 28, 30 years child. You want to strive with them, you go away earlier.
Wape space.
Give them space.
Akamwambia mama, wewe unanibana sana. Kwani mimi mtoto bwana? Unanifatafata, unanifatafata, unanifatafata. Unaweza ukakutana na neno moja hapo ukapata, ukashangaa umeona aibu. Akamwambia hivi wewe mama, nani alikuchagulia baba yetu? Unabaki unakumbuka sasa enzi zako. Hivi kweli nani alinichagulia baba yao? Lakini hayo yote umeyatafuta wewe.
You've looked for all of it yourself.
Kutaka kushindana nao.
To want to strive with them.
Unashangaa unakutana na jibu moja
You may to meet one answer.
la kukuvuruga kabisa. Mungu akasema roho yangu haitashindana tena na nini?
My spirit
Kwa kuwa wao ni nini?
won't strive with man.
Ni soma.
kwa kuwa yeye ni nyama.
Ni nyama. Manake itaoza, ataondoka, eh?
Basi siku zake zitakuwa miaka 120
Zitakuwa chache na 20. Hapo wakati wanapiga 900 kadhaa. Sasa huko mbele mpaka imefika siku 70 ukiwa na nguvu 80. Baadaye Mungu akasema okay, utaishi kwa matendo yako. Kwa kuna watu waliwahi kuniuliza, baba kuna nini mbona mtoto anazaliwa tu hajajua dhambi anakufa hapo hapo. Huyu anakuaje, kwa nini kafa? Kwa sababu nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa huyu amefanya dhambi gani? Kwa sababu ile andiko kwamba Mungu anaamua tu, anasema huyu nikimwacha akue atanikosea. Ameshaona dunia na amrudisha. Huyu mbona kafa mdogo, sio nini nini? Mungu mwenyewe. Ingawa vifo vingine ni ndugu zetu wenyewe. Wengine si Mungu alitwaa, wachawi walitwaa. Na haufi, unaenda kuishi kwenye ulimwengu wao. Kwa muda wa Mungu ukifika ndio unakufa kikweli kweli. Eh? Kwa unashangaa unakufa, wanazika kwenu una miaka 23. Mungu anataka uishi miaka 70, au unakufa una miaka 25, Mungu alikuandikia uishi miaka 70. Kwa hiyo na uhakika huwezi ondoka. Mungu unaendelea kukaa huko. Ikifika 70 unaenda. Sasa uende wapi? Unaenda huko tu tayari kwa ajili ya kusubiri hukumu nyingine, kwa sababu kutokujua sheria kukuzuii kufungwa. Haleluya. Wewe itakiwa uokoke. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema sitashindana tena na nini? Na wanadamu.
na mwanadamu.
Kwa sababu mwanadamu ni nyama na siku zake hazitakuwa nyingi. Kampa limit ya kuishi.
Gave him a limit to live.
Wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Wangapi mpaka hapo tuko pamoja?
How many are together with me there?
Somo langu linasemaje?
My topic says,
Eh?
I am one amongst the eight.
Eh? Sema Mike, eh?
Mimi ni mmoja wa wale nane waliosalia.
I am one amongst the eight that were left.
Mimi ni
Mmoja wa wale nane waliosalia.
One amongst the eight that were left.
yes. Mimi ni mmoja kati ya wale nane waliofanyaje?
I am one amongst the eight that were left.
Nataka nikwambie wewe ni mmoja wao kwa jina la Yesu.
I want to tell you one of them in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu baada ya kufanya hivyo akasema 120. Mstari wa 14 Mungu akaanza maandalizi ya kuwafuta. Unajua Mungu akikuonya akaona umenenepa, umewanda, umenini,
When God wants you and sees that you're fat, the devil starts taking a ticket.
shetani anaanza kuchukua ticket, anachukua leseni ya kuanza kushughulikia kwa sababu anajua hauko na Mungu.
He takes a license of dealing with you because you're not with God.
Ndio wengi vinafyekwa.
A lot of them were shaved off.
Ulikuwa ni mtu mwenye kampuni nzuri, kipato kizuri, vinaanza kuteketea kimoja kimoja na unaona vinaisha.
You're a person with a good company, and it starts to be consumed, each one, and you see that it's finishing up.
Mungu akaanza kufyeka ulimwengu nao hapa kiburi.
And God started to remove them. The world that makes them arrogant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 14 hadi wa 16, eh?
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Ndio.
Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina,
Ndio. Umeona? Mikono 300 urefu wa safina.
mikono 50 upana wake,
Mkono mmoja ni kama mita fulani. Mikono 300. Kwa hiyo ilikuwa kama mita. Safina ilikuwa kubwa, jumba kitu lizito.
The ark was great.
na
Wanasema ile ndio ilikuwa meli kubwa, haijawahi tengenezwa meli kubwa kama ile safina ya Nuhu.
mikono 30 kwenda juu kwake.
Na mikono
30 kwenda juu kwake.
30 Ndio.
Uifanyie safina mwangaza,
Mwangaza, weka taa.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
Ndio.
Ukaitie mlango wa safina katika ubavu wake.
Ndio.
Ukaifanyie dari tatu.
Ilikuwa ni dari tatu, gorofa tatu. Safina ilikuwa ni gorofa tatu. Kile hilo ni meli, sasa kuna mameli makubwa. Hilo ilikuwa mita elfu ngapi? 30,000. Mikono mia ngapi?
300 urefu.
Urefu mikono 300.
300 cubits.
Mikono 50 upana wake.
Upana wake mikono 50, urefu mikono 300. Fikiria mikono 300 ni mita 300.
Just think of 300 cubits.
Kutoka hapa mpaka wapi mita 300? Mita 300. Ili jengo tu urefu hapa mita sijui 30 tu. Sasa chukua hili jengo mara 10. 30 sidhani kama inafika. Hili jengo urefu wake mara 10 ndio hilo safina. Alafu upana mita 150. Viwanja vitatu, viwanja vitatu vya mpira mita 300. Viwanja vitatu viunganishe vya mpira. Ndio hilo limeli alilotengeneza Nuhu kwa mbao. Na upana wake nusu uwanja. Urefu kwenda juu ngapi?
30.
30. Alafu gorofa tatu.
Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu.
Ndio. Ndio. Na ya tatu. Umeona? Wakati safina inatengenezwa, Nuhu anajenga, watu wanamcheka, wanamwambia Nuhu, wewe anafanya kitu gani hiki?
While the ark was being made, Noah was building it. People were laughing at him and saying, Noah, what is he doing?
Huyu Nuhu huyu.
This Noah,
Unaona? Unaona hiyo safina? Wanamuuliza, wewe hili unalolitengeneza hili likitu gani? Likitu gani?
what is that?
Hiki unachokifanya ni jambo gani? Na tukienda wale tutakaobahatika kwenda wote Israel, tutaenda hapo milima ya Ararati.
What you doing? What is it? The ones who be lucky to go to Israel will go to the mountain of Galilee and say, till today the remainings up there
Na wanasema mpaka leo kuna mabaki kule juu ya kilele. Kwenye mlima Ararati mpaka leo kuna mabaki
in Mountain Ararat.
ya hiyo safina ya Nuhu. Kwa hiyo sio vitu unazalia, ni halisi.
So they're not fake things, they're real.
Mwambie jirani Mungu akupe neema ya kwenda Israel.
Tell your neighbor, God give you the grace to go to Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakawa wanamuona Nuhu kama anafanya kitu cha ajabu.
People saw Noah as he was doing something strange, as he was doing things of laughter.
Anafanya kama vitu vya kuchekesha. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Nuhu sasa kusanya, anza kuijaza. Watu wapo. Kumbuka yote yanayofanyika watu hawaoni.
Remember all this that was done, people didn't see.
Ndio maana nimekuambia mtu ambaye hawajamjua Mungu hawawezi kujua kwamba Kristo anarudi.
I told you, a person who doesn't know God, they cannot know that Christ is coming back.
Wako bado busy na dunia.
They're still busy with the world.
Watu ambao hawajamjua Mungu, macho yao hayajatiwa nuru, bado wako busy na ulimwengu.
The people who didn't know God, their eyes are not lightened. They're busy with the world.
Hata ukiwaambia dunia inaisha, wanakucheka tu, wanakuambia wewe unaota ndoto za mchana, huna hela wewe.
Says the world is ending, it is just love. Say you're daydreaming, you don't have money.
Wakisikia una uko busy kanisani, wanakuambia siku hizi umefilisika eh?
And they say here you're busy with church. And say you're bankrupt nowadays.
Yaani siku hizi jamaa kafilisika mpaka kaamua kuwa mchungaji.
That guy is bankrupt. He's decided to be a pastor.
Na ukikutana nao wanakuambia mchungaji, bwana tunasikia siku hizi una kanisa bwana.
When you meet them, they call you pastor. We hear you have a church nowadays.
Ndivyo alivyokuwa lugha wanazomwambia Nuhu. Mungu bado anaiacha ulimwengu kwa sababu kuna safina ya wana wa Mungu inatengenezwa na haijakamilika.
God will still live in the world. Because there was an ark of the children of God that was made and was not finished.
Ikikamilika ulimwengu unafutwa.
When it was finished, the whole world was wiped off.
Na iko nyakati za mwisho mwisho za finishing.
Then the last times of finishing.
Ndio maana kila siku nakufundisha nikwambia
That's why every time I teach you, I tell you, don't look.
usiangalie kanisa au eneo, mradi wamejaa tu kusanyiko nini, twende si nini si si kuna hiki kuna hiki.
Do not look at the church or a place. As long as it is filled of the congregation,
Angalia safari yako ya mbinguni.
look at your journey to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia hapo ulipo kwenye hiyo madhabahu, chini ya huyo kiongozi kuna mwelekeo wa njia ya mbinguni.
Look at where you are. On that altar. Below that leader. Is their direction to the way to heaven.
It's not about the people.
Sio kuhusu watu.
It's not about congregate.
Sio kuhusu mkusanyiko au waumini.
Angalia, je, pamoja na mengine yanayofanyika, lakini kuna kuiona mbingu hapa?
Look, with all that is done, is they sing heaven here?
Ukiona hamna, hata kama wanafufua wafu, toka,
If you see it's not there, even if the resurrecting people come out, run away.
kimbia. Na mtu unanielewa?
Somebody understands.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako wote katika safina,
The Lord told Noah, you get in with all your relatives in the ark,
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
because I've seen you as the righteous one before me in this generation.
U mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
You are righteous before me in this generation.
Hiyo ndo point yangu leo, kwamba mimi ni mmoja kati ya wale nane.
That is my point. That I am one amongst the eight.
Wale nane ni jamaa zake Nuhu, manake watoto wake watatu wa kiume na wake zao.
The eight are the relatives of Noah, his three children, male children and their wives,
Kwa hivyo nani? Nani? Yafet,
Japheth,
Shem na Ham na wake zao wanakuwa sita, na Nuhu na mkewe watu nane.
Shem, and Ham. And their wives, there were six. Noah and his wife, there were eight.
Ndio maana nikakwambia somo langu linaitwa mimi ni mmoja kati ya wale nane waliosalia.
I told you my topic is, I am one amongst the eight that were left.
Akamwambia hivi, maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Says, for I have seen you, you right before me in this generation.
Hiyo ndo point.
That is the point.
Katika kizazi hiki cha upotofu, katika kizazi hiki cha hila, watu kupenda dunia na fedha kuliko kumpenda yeye.
In this generation, the one that is Lord, in this generation of hatred, people loving the world and money than loving him.
Je, wewe ni miongoni mwa nane?
Are you amongst the eight?
Ndio swali kila siku natakiwa kujiuliza.
That's the question you're supposed to ask yourself.
Bado niko kwenye kundi la wale nane?
I'm still in the group of the eight.
Fikiria ulimwengu mzima, walionekana wenye haki mbele za Mungu ni nane tu.
Just think of the whole world. The righteous one before God were only eight of them.
Nane tu.
Eight of them.
Leo dunia ina watu karibu bilioni 6 nadhani.
The world has almost 6 billion people.
Bilioni 6. Inasemekana watu walikuwa wengi kuliko leo tulivyo hata.
People were plenty than we were today.
Maarifa yakaongezeka.
And knowledge increased.
Watu wakaanza kuona vitu, tamaa, uovu kuliko leo.
People start seeing things and had desire, lust.
Kama Mungu asingeweka lile agano la kwamba sitaigarikisha nchi tena kwa gharika, sisi sijui tungekuwa ka dunia ka 10.
If God hadn't put that covenant that I won't destroy the world again, I don't know what would be the 10th world.
Alishamaliza hii biashara hii. Anasema bali nitapiga kwa sehemu sehemu. Ndio maana unaona tu mara huku wamepigwa nzige, mara huku wamepigwa mafuriko, kule tuliona Uarabuni kule maji, vitu vinaelea tu. Ni kama yani kama wakati wa Nuhu vitu vimeteketea. Unaona inapigwa sehemu sehemu. Sema nanyi mtakapoyaona haya mjue mwana wa Adamu yuaja.
Says, you see this, you know the Son of Man is coming.
Corona tu ndio ilipiga dunia nzima.
Corona take the whole world.
Mwambie jirani yako, unaifikiriaje safari ya mbinguni?
Tell your neighbor,
Umo kati ya wale nane?
how do you think of the journey to heaven?
Umo?
Are you amongst the eight?
Mwambie hebu jiangalie angalie hivi.
Just search yourself.
Mwambie hebu geuka nyuma.
Turn back.
Mwambie umeona maisha yako ya nyuma?
Have you seen your life behind?
Mwambie haya, angalia mbele.
Look forward.
Mwambie mbele unapaona?
Do you see forward?
Umo kati ya wale nane?
Are you amongst the eight?
Eh? Au chati na kutoa nje?
Or the chart draws you out?
Eh? Umo kati ya wale nane?
Are you amongst the eight?
Tumesema somo letu linaitwaje? Eh?
Our message is,
Eh? Neno la kinabii kwa imani tu.
it's a prophetic word in faith.
Nimeamua nikupe ili nikupe tu tumaini, imani, lakini wewe ndio unajua maisha yako bwana.
Yaani mimi naamini wewe ulioko hapa mbele, ninaamini umo kati ya wale nane, umo.
I believe you that is here. You are amongst the eight.
Na kama labda umeingia kwa mkumbo, basi amua kuwemo kabisa kiukweli ukweli.
If you've got in the crowd, decide to be there really.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana Mungu amekuleta ili usikie neno hili alafu join kwenye nane.
Maybe that God has brought you that you hear this word. You be among the eight.
Akaambia, maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika kizazi hiki. Na kuombea Mungu akuone mwenye haki katika kizazi hiki.
I pray that God sees you righteous in this generation.
Mungu akuone huruma, akuone ni mwenye haki katika kizazi hiki.
God feels pity and sees you righteous in this generation.
Katika kizazi hiki na wewe uhesabike kuwa haki.
In this generation, you'll be counted to be righteous.
Katika kizazi hiki kisichotenda haki uhesabike kuwa haki kwa jina la Yesu Kristo.
In this generation that you don't do right, you are counted to be righteous in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, waume na wake. Ujitwalie saba saba.
You take 7 of them.
Saba waume na wake.
7 by 7 of them. The male and female.
Yaani kwa hiyo Nuhu ndo alikuwa amepewa nafasi ya kuchagua
Noah was given the position to choose.
wanyama saba saba.
7 by 7 animals.
Na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Kuna wanyama waliokuwa safi. Sasa nakuja kukufundisha baadaye huko zaidi kuichambua wanyama safi walikuwa wanamaanisha nini na wanyama wasio safi.
Now teach you the clean animals and the ones that are not clean.
So wale wasio safi chukua wawili wawili, mume na mke. Wale walio safi teua saba saba.
The ones that are unclean take 2 by 2, and the clean ones take 7 by 7.
Unajua, unaona, hebu fikiria, bado hata wenye walio safi walipewa limiti.
Even the ones that are clean, they were given something.
Kumbe hata wewe unawezekana unaomba, unasali, kumbe tunaokolewa kwa neema.
Even you, maybe that you're praying, we are saved by grace.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 7 ndio tumemaliza. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na wake na wakewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika, na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege, navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina aliyomo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu.
Say the eight.
Sema mimi ni mmoja kati ya wale nane.
I am one amongst the eight.
Mstari wa 17, soma. Ile gharika
Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40.
ilikuwapo juu ya nchi, mvua ni usiku na mchana kwa muda wa siku 40, mvua ikatiki. Muda wa siku 40, mvua ni usiku na mchana, haikatiki.
It rained day and night without cutting off.
Usiku na mchana mvua haikatiki.
Day and night. The rain didn't cut off.
Fikiria siku 40. Hapa Dar es Salaam tu ikipiga mvua mfululizo siku mbili.
Think of 40 days.
Oho. Usiku na mchana siku mbili tu. Utakuta akina Frank tunaenda kuokota kule. Siku mbili, fikiria siku 40 usiku na mchana.
Just think of 40 days, day and night.
40 hapa Dar es Salaam tu ikipigaga mfululizo wiki na inapiga inakatika inapiga inakatika.
40.
Unashangaa watu wamezolewa pale Boko Chama pale nini sijui Jangwani huko, watu wana sijui wapi, mafuriko, watu wanaokotwa, vifo.
In Dar es Salaam for 2 days when it rains continuous. People are picked up, deaths.
Fikiria siku 40.
Think of 40 days.
Siku 40.
40 days.
Nayo maji yakazidi, yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi.
Yakazidi. Yakaieleza safina, ikaelewa juu ya nchi.
Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji.
Ndiyo.
Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote
Sana sana juu ya nchi. Na milima mirefu yote
iliyokuwako chini ya mbingu
ilikuwepo chini ya mbingu ikafunikizwa, yakapata nguvu,
ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15.
ikafunikwa milima 15 mikono, milima ikapotelea mita 15.
The mountains were lost in 15 cubic meters.
Fikiria mlima mrefu Kilimanjaro, maji yako juu ya zaidi mita 15 kwenda juu.
Just think of Kilimanjaro, the water height there, 15 meters.
Fikiria. Si unapata picha wewe? Ile milima mirefu zaidi inatolewa hesabu kibiblia, ikafunikwa kiasi cha urefu wa mikono 15 kwenda juu.
The tallest mountains, they're counted biblically, and they were covered in 15 cubits up.
Kutoka kule kwenye ule ukuta mpaka karibu ndo mlima, yani kilele cha mwisho hapa, alafu maji yameendelea kwenda juu mikono 15. Maana yake hamna namna yoyote. Fikiria, ni hatari.
It is dangerous.
Ni hatari. Lakini haya yote yanatokana na mtu ambaye Mungu alimbariki, akampa chakula, akampa vinywaji, akanenepa, akawa munene, akawanda, akapiga teke.
All this, it happens from somewhere. God had blessed and gave him food and gave him drink, and he was fed, and he was fed, and he all burst, and he kicked it off.
Mungu anambia unanipiga teke, ngoja nikuonyeshe shughuli yako.
He said, you've kicked it, let me show you.
Umenipiga teke, ngoja nikuonyeshe shughuli yako. Mimi ni Mungu mwenye nguvu.
I am a powerful God.
Ndio maana Biblia inasema uisikiapo sauti ya Mungu unatakiwa kutetemeka.
The Bible says when you hear the voice of God, you are supposed to tremble.
Mungu gani? Kuna watu hata waogope, mwambia, wewe Mungu anakuona, ananiona wapi wewe?
It says, which God is that? God sees you and says, where does he see me?
Wewe Mungu anayeniona unamjua huyo?
Do you know God who sees me?
Wewe muombee tu rehema.
You just pray for a mercy.
Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kufanya utani wa kutaniana ni mambo ya Mungu.
In things that you're not supposed to joke with, it's the matters of God.
Acha Mungu abaki kuwa Mungu hivyo hivyo.
Let God be God just like that.
Nakumbuka yule aliyetengeneza Titanic wakati wanamuoji, akamwambia hii meli haiwezi nani, hata Mungu hawezi kuidondosha.
Remember the one who made the Titanic? He said, even God cannot bring down this boat.
Iliyofuata nini kilifuata?
Zama.
Silizama.
Ilizama.
Alisemaje?
Haiwezi kudondoka.
Hata Mungu hawezi.
Hawezi kuidondosha.
Sasa kilichofuata nini?
Ikazama.
Na ndo meli ilipotea.
And the boat sank, the ship sank.
Yaani masalia yake yakabaki huko huko. Mungu kumuonyesha kwamba mimi nina nguvu. Yaani fanya michezo yote, usicheze na uso wa Bwana.
That God shows that he's powerful. Play around, but don't play around with the face of God.
Amen.
Amen.
Sura ya 8 mstari wa kwanza. Mungu akamkumbuka Nuhu. Akafanyaje? Sema mimi ni mmoja kati ya wale 8 waliosalia.
Say, I am one amongst the 8 that were left.
Ndio message yangu leo hapo, ndio kiini.
That is my message there today.
Kwamba pamoja na majanga, changamoto zitakazopita kwenye ulimwengu wote, lakini kama wewe ni mmoja wa wale 8, utafika wakati Mungu atakukumbuka.
That with the calamities, the challenges that will pass in the whole world, if you're one amongst the 8, you reach a time that God will remember you.
Haleluya!
Hallelujah.
Gharika haikumtenga Nuhu akae nchi kavu.
The flood didn't make Noah to stay in dry land.
Gharika ya maji na mvua bado ilimnyanyua Nuhu ndani ya safina yake, na maisha yake yalikuwa hatarini.
The flood and rain lifted Noah in the ark, and his life was in danger.
Na ingeendelea ile safina ingeoza ikapasuka.
And the ark would have rot and busted.
Lakini Mungu alikumbuka kwamba katika ile gharika, katika yale mabaya, katika majanga ya magonjwa corona, majanga ya roho za kufanana, magonjwa ya kurithi, lakini kuna mwenye haki wangu akamkumbuka.
But God remembered that within the flood, within the bad condition, within the calamities of Corona, the challenges of the similar spirits, inherited spirit, there is my righteous one that will be remembered.
Na mimi nataka nikwambie, kama wewe ni mmoja wa wale 8 kwenye ukoo usiomjua Mungu, kwenye matatizo na majanga, atakukumbuka wewe, atakumbuka watoto wako.
I want to tell you, if you are one among the 8, in the clan that doesn't know God, in problems and calamities, He will remember you. He will remember your children.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu.
The Bible says God remembered Noah.
Kwa nini?
Why?
Akamwambia, maana Nuhu akamwambia Mungu.
He told him,
Mungu anamwambia Nuhu, anasema hivi, maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
I have seen you as a righteous one before me in this generation.
Ndio maana nimesema, somo langu linasema mimi ni mmoja kati ya wale 8 waliosalia.
That's what I've said. My topic says, I am one amongst the 8 that were left.
Maana yake Mungu atakuona wewe ni mmoja kati ya wenye haki mbele zake katika kizazi hiki.
It means God will see you. You are one amongst the righteous one before him in this generation.
Hata inapokuja majanga mabaya, magonjwa, njaa, kunyanyaswa, kuteswa, tabia za nchi, mambo mbalimbali, Mungu atakukumbuka wewe mwenye haki mbele zake.
When calamities come, diseases, hunger, being death, the characters of the nation, and a lot of things, the Lord will remember you that is righteous before him.
Amen.
Amen.
Asema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina.
He says God remembered Noah with everything that is alive, with all the animals that were there, with him in the ark.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
And God made the wind upon the nation, and the water decreased.
Mungu akavumisha upepo.
And God brought the wind.
Alipokumbuka ndipo mvua ikakatika.
When he remembered, that's when the rain ceased.
Mungu akaanza kuvumisha upepo, maji yatoke kwa sababu ya wale nane walioko ndani.
And God brought up the wind, that the water goes away. Because of the eight that were within.
Nuhu alionekana mwenye haki mbele za uso wa Mungu katika kizazi kile.
God was seen, Noah was seen as the righteous one before the face of God in that generation.
Nataka nikwambie, wakati kuna mambo mabaya yanatokea, Mungu ataleta upepo ofisini kwako kwa lengo la kukuokoa wewe.
I want to tell you, while the evil things happening, God will bring the wind in your office for the purpose of saving you.
Ataleta hali fulani kwenye nchi, kwenye familia yako, ili akuokoe wewe.
He will bring a certain condition in the nation, in your family, that he saves you.
Mungu akikukumbuka, anatafuta njia yoyote ya kukuokoa.
When God remembers you, he looks for any way to save you.
Haleluya. Nasema Mungu akikukumbuka, anatafuta njia yoyote ya kukuokoa.
I'm saying when God remembers you, he will look for any way to save you.
Connaît.
Fikiria, Mungu alitumia upepo.
Dieu a envoyé le vent.
Alitumia nini?
Il a utilisé le vent.
Upepo. Akayafanya maji yapungue.
Il a fait que l'eau puisse diminuer.
Kwa sababu Biblia inasema alipomkumbuka tu Nuhu, hapo hapo Mungu akaakti.
La Bible dit, lorsqu'il s'est souvenu de Noé, Dieu a,
Kwa lugha nyingine, hizi siku zote 40 hasira ya Mungu ilikuwa kubwa mpaka na Nuhu alimsahau.
en d'autres termes, tous les 40 jours, Dieu était en colère, mais il a oublié.
Unajua unaweza ukawa una hasira ukachapa mtoto mpaka ukasahau wewe ndo baba yake na mama yake.
Tu peux avoir la colère, tu frappes un enfant et tu oublies que c'est lui, c'est toi son père.
Baadaye ka moyo fulani kanakuijia, unasikia huruma, unasema ah, huyu ni mtoto wangu bwana.
À un certain moment, tu as la colère,
Kimbia, usirudie tena. Kwa sababu ile hasira imeshaisha sasa.
mais lorsque cette colère va finir, tu vas te rendre compte que ce que tu as fait, ce n'est pas bon.
Imeshuka. Na unakuta kuna wazazi wanapiga watoto wao au wake zao wanaua. Kwa nini? Kwa sababu limit, kiwango, ghadhabu, hasira ya Mungu.
Parce que la limite de la colère de Dieu.
Mungu alikuwa amekasirika
Dieu était fâché
kiasi kwamba akasahau Nuhu yuko kule, na akasahau ile safina ni mbao, akiendelea zitaoza.
à telle enseigne qu'il a oublié que Noé était dans l'arche. Et il a oublié que l'arche s'était constituée des planches.
Kwa matokeo yake hata wale watapotea. Ndio maana unaona Mungu alipokumbuka tu, Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama na wote.
Et enfin, même les planches devaient pourrir. Dieu s'est souvenu de Noé et tout ce qui était vivant et tous les animaux.
Anasema katika safina Mungu, yani kituo tu, Mungu hapo hapo akaact.
Dieu, il s'est souvenu de Noé.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Il a fait passer le vent sur la terre et les eaux ont diminué.
Mungu akikukumbuka hapo hapo anachukua action.
Si Dieu se souvient de toi, à ce moment-là même, ipso facto, il fait une action.
Mungu akikukumbuka dakika hiyo hiyo anatengeneza njia.
Lorsque Dieu se souvient de toi, en cette même minute, il ferait un chemin.
Sema mimi ni mmoja.
Say, I am one.
Sema mimi ni mmoja
I am one
kati ya wale nane waliosalia.
amongst the eight that were left.
Wewe ni mmoja eh?
I am one. You're one.
Wewe ni mmoja eh?
You are one.
Wewe ni mmoja eh?
You are one.
Wait and see.
Subiri uone.
Na sura ya 9 Biblia inasema mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kila mnyama katika nchi atawaogopa, nanyi atawaogopa. Anasema nanyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vitatiwa mikononi mwenu, vitatiwa mikononi mwenu, vitatiwa mikononi mwenu.
They will all be put into your hands. They will be put into your hands.
Mungu akikukumbuka, kila ulichokipoteza, kila ulichokisahau, kila ulichonyang'anywa, Mungu anakitia tena mikononi mwako.
When God remembers you, everything that you've lost, everything you've forgotten, everything that was taken from you, God will put it back in your hands.
Nasema kila kilichopotea mikononi mwako
Everything that was lost in your hands
kinatiwa kwa upya mikononi mwako.
is being put newly into your hands.
Kila ulichokipoteza kutokea kwenye mikono yako kinatiwa kwa upya mikononi mwako.
Everything that you've lost in your hands, it is put into your hands newly.
Anasema akavitia vyote mikononi mwao.
It says he put all of them in the hands.
Maana ya neno mimi ni mmoja kati ya wale nane waliosalia, maana yake mimi ni mmoja kati ya wale waliokumbukwa na Mungu.
The meaning of the word I am one amongst the eight that was left. It means I am one amongst the ones that were remembered by God.
Mimi ni mmoja kati ya wale nane waliokumbukwa na nani?
I am one amongst the eight that were remembered by God.
Na Mungu.
Kwa hiyo kila kilichopotea
Everything that you lost,
Mungu akamwambia nendeni sasa mkazae, mkaongezeke na kuzidishwa.
God says, go now and bear and increase and to be multiplied.
Kuna tofauti ya kuongeza na kuzidisha.
There's a difference of increase and multiply.
Mungu aliwaambia nenda mkazae mkaongezeke na kuzidi.
God says, go and be increased and multiply.
8 ongeza 8 ni ngapi?
8 times 8 plus 8 is 16.
10 na ngapi? 16 mara 16 ngapi?
16 times 16.
Eh? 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 250. Unaona inasema hivi, nenda mkazae na kuongezeka na mkazidi.
Go and bear and increase. And you should multiply.
Yaani maana yake kama 8 mara 8 ni 16.
If it's 8 times 8, 8 plus 8 is 16.
Ile 16 unaposema mkazidi maana yake ni 16 mara 16.
16. When you say to multiply, it's 16 times 16.
You can imagine.
Unaweza kufikiria.
Sema mimi ni mmoja kati ya wale 8 waliosalia.
Say, I am one amongst the 8 that were left.
Sema mimi ni mmoja kati ya wale 8 waliosalia.
Say, I am one amongst the 8 that were left.
Kuwa mmoja maana yake ni kukumbukwa na Mungu.
Being one, it means you're remembered by God.
Kuwa mmoja maana yake ni kupewa nguvu ya kuzaa, kuongezeka na kuzidishwa.
Being one, it means being given the strength to bear, increase and multiply.
Kuwa mmoja maana yake wewe utasazia watoto wako masazo kwa awamu ya vizazi viwili na nusu.
Being one, it means that you will save for your children, savings for 2.5 generations.
Kuwa mmoja maana yake wewe kati ya kizazi hiki wewe utahesabika haki mbele za Mungu kwenye kizazi hiki.
Being one, it means you, amongst this generation, you'll be counted righteous before God in this generation.
Kuwa mmoja ni kukumbukwa na Mungu na kubarikiwa.
Being one is to be remembered by God and to be increased.
Na sio wewe peke yako, na wazazi na watoto wako na wake zao na waume zao.
And not you alone, but also your children, your wives and your husband.
Mungu akubariki sana.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.